Ukitaka upunguze utoro kwa wanafunzi ni pamoja na hiki chakula. Akishajua mtoto kuna chakula shuleni hatatoroka. Lakini si utoro tu kwa wanafunzi, huko utoro na kwa walimu. Huko utoro kwa walimu. Kwa hiyo maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wakuu, tuwasimamie wasaidizi wetu kwa maana ya walimu, wasitoroke, watimize wajibu wao. Sasa hivi wameshamwaga tena mahela. Tena safari hii wala sio ya Uviko, ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa zile shule ambazo tutapewa jukumu la kujenga madarasa, shule za msingi na sekondari, tukaanze maandalizi. Jana waziri ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tumepewa siku 75.
Kwa hiyo ujumbe huu leo umefika mahala mwafaka, na kama mtarejea hotuba ya Mheshimiwa mgeni rasmi imetilia mkazo juu ya mambo yale yote ya msingi ambayo kimsingi yamekuwa summarized kutoka kwenye hivyo vitabu vya miongozo kama vilivyobainishwa. Kwa hiyo mimi nalichukulia kiwilaya kwamba hii ni nyenzo muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi ametusaidia sana sisi viongozi kutupa mwanga, ametusaidia kutuweka katika mwongozo ambao mwisho wa siku unaleta mafanikio.
Vitabu hivi kwanza ni nyenzo, vinaenda kutupa sisi kama boost, kama kitendea kazi kwamba sasa tulikuwa tunashindwa tuanzie wapi tuishie wapi, lakini ukivisoma vitabu hivi kwa undani vinatupa power ya kuhusisha jamii inayotuzunguka juu ya masuala mazima ya elimu. Hivyo kwa mazingira kama hayo tunategemea kama jamii, walimu, tutakuwa pamoja bega kwa bega,
ambavyo mimi na imani pamoja na wenzangu kwamba itakuwa ni dira katika utendaji wa kazi. Wakati fulani tulikuwa tunafanya kazi bila kuwa na miongozo hii, kwa hiyo tunajikuta tumepotea bila hata kujua kwamba tumepotea.
Miongozo hii.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.